Mzee, habari?
Nzuri.
Muziki nikusikia tu muziki.
Nikusikia tu muziki.
Zimisha hapo muziki hiyo uamuke. Punguza hapo volume.
Hakutumiaga.
Eh?
Hakutumiaga.
Senior. Mzee bwana, nasikia mzuri hapa kwako raha.
Sawa.
Eh?
Raha iko hapa.
Muziki na soda.
Eh.
Hata Ruto akipandisha vitu, we hapana jali.
Mimi hapana jali.
Sima sisi tunapandishiwa token, we uko sawa. Wana tunapandishiwa vitu nini, we ni kutulia tu.
Mimi kukaa kwa dunia.
Bwana, nimekuja nikashtuka, nimedhani mzee mgonjwa. Najua maisha vile Ruto amefinya vitu hivi za ukigonjeka, NHIF walitoa. Linda Mama, hiyo vitu yote walitoa. Sasa sisi tungeanzia wapi na we? Ai.
Ukienda kwa hospitali ni madawa kununua.
Ai. Bwana, mzee, maisha penye huyu mtu.
Hospitali kubwa kama hii ya Busiai hakuna dawa ndani.
Mzee amuka, hii ya district.
Hiyo hakuna dawa.
Ai, mzee bwana, nakwambia mzee, ai, mzee pia nakusumbua. Najua sasa hii umri imeenda.
Mzee inanisumbua.
Ai,
Miaka imeenda.
nimekuja huko kwa muziki tu bwana, muziki tu. Eh? Kiti hakuna maneno ati kutafuta kiti. Sisi ni watu Gen Z. Unajua unasikia Gen Z? Ndio sisi popote sisi tuna survive.
Tunakaa dunia.
Eh?
Hapana jali.
Lakini umesikia vile hiyo nini wamefanya nini hiyo nini? Eh?
Nimesikia yako kidogo.
Ai bwana, Gen Z wamefanya bwana hiyo maneno. Eh? Bwana wamesungu bwana mzee bwana Ruto alijifanyanga ati akiongea ati anakohoa kwa bunge. Ah, hakuna kitu. Bwana sahii watu ni wangapi? Angalia vidole.
Watatu.
Watatu. Sahii Ruto na Gachagua ndio bunge wako kwa bwana, wale watu walikuwa wanafanya kazi gani wote bwana? Cabinet imejaa watu, imejaa, imejaa, imejaa. Bwana, Gen Z ni wanaume. Wacha vitu zenye Raila aliendanga na anaanzisha maandamano, alafu tena anafanya nini? Anaenda tena analipwa. Yeah? Wachana na hizo vitu. Bwana, sasa Gen Z ndio wenyewe. Unajua mkubwa wa Gen Z hajulikani. Gen Z ni kila mtu. Watu wenye wako Nairobi wote ni Gen Z. Hata sisi huku ni Gen Z bwana. Wewe uliona vitu ili happen.
Anataka kutoa Ruto kwa kazi.
Ah, Ruto alijifanya mwanaume lakini mzee wamefuruga Ruto. Eh? Hmm? Ah, wamefuruga Ruto. Bwana, nakwambia maisha imekuwa inatupeleka pabaya. Mzee, maisha penye imekuwa inatupeleka imekuwa pabaya.
Ni kukufa ndio tulikuwa tunaelekea.
Ah, pale pale kulikuwa tukukufa. Sasa ilikuwa ni
Kuna breki, kifo tu.
Ah. Bwana, miaka zenu zile miaka zenu, we president wa kwanza ukiwa kijana alikuwa na
Alikuwa Kenyatta.
Kenyatta aliwafanyako hivyo?
Hapana.
Mwakafata?
Nani?
Kibaki.
Hapana, Kibaki.
Alikuwa nani?
Moi.
Moi. Hiyo ni mwaka gani Moi alikuwa president?
Mwaka 78.
78. Ai. Alafu akafata nani?
Kibaki.
Kibaki alifanyaki hivi yenye umesikia hii?
Hapana.
Akafata nani?
Uhuru.
Uhuru ulisikia?
Hakuna.
Ulisikia kwa wakati wa Uhuru ati Gen Z nini nini? Eh?
Huyu alitaka afanye kazi kwa nguvu yake.
Sasa huyu anakuja ati kwanza akitaka kuketa alisema serikali ni ya vijana. Akifika huko mama mboga alikuwa. Ushaisikia ati mama mboga ako kwa cabinet huko, alisema ati boda boda. Sisi kama hao wa boda boda ulionako boda boda yote akiwa kwa cabinet yake?
Hakuna.
Sio ilikuwa story tu ile ya porojo ile kutu confuse ile ya kuwa president. Lakini sisi tulikubali. Sisi tulikubali tukampea kiketi.
President ya kuiba hiyo ndio inamfanya kuwe mjinga namna hiyo.
Lakini saa hii Ruto amesweat mpaka huku nyuma chini, huko chini amesweat. Unasikia kusweat? Hizi tu siku zenye Gen Z imesimama, achana vitu za amepigananga na Raila. Huyu Raila mtu wa kupewa hongo na anaanza kukohoa kama ananyongwa kwa shingo. Uliona Gen Z vile imemfanya?
Wacha nimpapase.
Jiandaa kujua mkubwa wa Gen Z ni nani. Mzee, mimi kitu mimi nakwambia, maisha itakuja kubadilika. Hii maisha yetu tunaishi hapa hii.
Anataka mkubwa ya Gen Z ili amfinye na pesa.
Eh? Eh, niyo ndio kitu alikuwa anatafuta. Na hii maisha yenye tunaishi mimi naona ikienda kubadilika. Huyu Ruto tuko Gen Z iko na mkubwa mwenye tunataka kuwekwa keti. Ruto akicheza tutafanya nini? Tutamweka keti. Kwanza asubuhi mimi sijakula.
Okay.
Eh? Maisha ya Ruto. Mimi siku za uhuru sasa ndi kuanga niko na mahindi kwa nyumba hapa mingi nini nini. Ndio hivi vitu maisha inatupeleka tu hivyo hivyo. Hmm?
Vitu inapandishwa tu bei kama michezo.
Asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Kwani hii maisha imekuwa inatupeleka wapi? Lakini mzee, hao watoto uliwaonaka watoto wanagarita?
Bado sijaonako.
Na si nikwambia ile siku watoto wanagarita wapandishwe boda. Hmm?
Ruto alitaka namna hiyo kusumbua watu ya Kenya.
Wacha mzee kuhepa hepa, mimi naongea na wewe kuhusu msichana wako hapa na Garita huyu watoto wake. Wewe umerudi kwa Ruto. Maana Ruto si tumeongea hapa tumemaliza. Lakini kwa nini uanze kuenda kona kona hivi? Mimi naongea kuhusu watoto na Garita wanaleta Ruto. Watoto na Garita wanaleta Ruto. Hiyo watoto kwa nini nilikuachia 50 bob? Hiyo 50 walipeleka hapa ilikuwa pandisha watoto warudi kwa.
Hiyo nilitaka boda akaniambia ni 100 na mimi walinipa 50.
Mzee, shida yako ni moja. Wacha nikwambie. Mimi siwezi ngojea watoto wa dadangu mwenye ako uhai ameenda Nairobi kwenda kungojea matajiri. Eh? Matajiri hao watoto wake mimi wanisumbuanga hapa nikitafuta chakula nikitafuta nikileta na Garita mwenyewe sasa ndio ule. YouTube yeye ndio sasa Snapchat ndio inamtambua. Sasa kwa maselfu Snapchat ako kama mzungu mwenye amejipaka nini unga ya white. Huyu mtoto juzi ameenda hapa lia ana pesa ameshanunua tu wapi smartphone yenye saa yako kwa internet kila saa kila saa kila saa eh? Hmm?
Mwenyewe anajua.
Hakuna mwenyewe anajua mzee. Mzee michezo umeanza hao watoto wakikuja hapa wanataka waende saa hii. Mimi sitaki hiyo mchezo. Saa hii msichana ni mweusi. Ndio huyo mashavu zimebendi ziko tu hivi. Lakini akiingia kwa Snapchat, Snapchat ndio nitaka kutambua. Snapchat. Au wazungu pia watatuletea vitu itatua. Sasa hii Snapchat inatoa mtu mzungu na ni mweusi imetokea wapi? Hmm?
Dunia inakaanga namna hiyo.
Wacha nikwambia watoto akirudi hapa waambie nimesema, ama wacha ni wangoje. Walikuwa mwatuma hapa
Nilikuwa nimewatuma kwa mjomba yake huko chini.
kwa mjomba wake wapi?
Chini huko.
Hmm? Mimi huu mtoto na bwana yake ndio ule saa hii pikipiki na wanawake wengine na wanawake, na mimi hapa nateseka na watoto wake na tunalala njaa hapa, chakula kidogo inapata, tunakuja tunajifinya. Nilikuachia pesa watoto waende kwa baba. Baba ndio ule saa hii, hata saa hizi anafanya bodaboda na wanawake ndiye ameweka mbele. Saa hii pikipiki yake imeandikwa ati inabeba wanawake. Kuanzia asubuhi mpaka jioni unaweza ona pikipiki yake beba mwanaume. Na vitu hizo ndio zilifanyika hapa na Garita ndio ule sahii Nairobi. Ameenda to maid. Kungojea matajiri watoto na wake hapo wanahangaika. Eh? Sahii mwezi ameenda mwezi mmoja yenye imeisha, mtu amenona mashavu sahii ziko hivi. Kwani wa maziwa wa matajiri au watoto wanataka kunywa maziwa watoto wa matajiri wakiibia watoto wa matajiri wa watu maziwa na damu mtoto ndiye amekunywa nao ndio wanakunywa. Eh? Hii Nairobi kwani nayo ilibeba nini? Eh? Mimi nimesha kuambia na nimekataa. Eh? Hiyo nimekataa, acha niwangoje sasa.
Nimesikia.
Eh?
Nimesikia.
Wewe sasa nikikuonyesha na Garita utaamini. Sasa ni kama mzungu. Iko kitu inaitwa Snapchat. Eh? Snapchat. Waangalia malazi yenye ona vitu yenye unatulia nazo. Msichana kati yako Nairobi anajibamba huko kwa magari sasa yeye ndio number one. Magari zenye ajui hata bei. Hata ajui gari, hata hajaishika hata steering ya gari, lakini kubendi yako hivi, yes, sasa ndio number one. Hmm? Gari yenye hata si yake ajui bei, yeye ndio number one. Sasa na Garita amekuwa na Garita kwa mtandao. Sasa hii akiweka picha saa hizi ikifika jioni ako na 200 likes. Lakini watu wangejua tu mtu mwenye wanapea likes ati mtu mhandsome nini nini. Mtu ule Snapchat ndio inafanya. Hmm? Wacha tungoja watoto wakuje.
Mzaa watoto.
Mimi nimekuambia. Hmm?
Wacha wakuje tuone.
Naenda kwa mjomba yake huko chini.
Babu, kenye umetuma sijapata.
Sijapata.
Nyinyi mkuja hapa. Nililipa pesa ya boda kuwapeleka ama sikulipa? Babu hakuambia ilikuwa boda wapeleke? Eh?
Haikuambi.
Aliwaambia nini yenye ilifanya mkakosa kuenda? Hmm? Mnajua sasa mama yenu sasa Nairobi ndiye hapa na nyinyi mko hapa, mimi ni babu huyu ndiye anang'ang'ana kuwafulia nguo na mama yenu. Mnajua sasa Nairobi ndiye hapa anafulia watajiri matajiri kwa watu nguo. Eh? Babu nimeshamwambia sasa awapatie pesa ya boda muende, mnasikia? Eh? Muende mpange vitu zenu kwa nyumba. Muende mpange nguo zenu. Mnasikia? Eh? Mpange nguo saa hii wanawapandisha boda. Leta hapa michezo yao. Mzee, tumeelewana?
Nimesikia.
Wewe tegua muziki yako, endelea kusikia. Eh? Lakini mimi kitu nakwambia, tegua muziki yako, endelea kusikia, lakini pesa hiyo 100 naenda kutuma ule boda saa hii saa hii. Eh?
Haya.
Unaona ule boda msafi mwana kwa ile stage ya pale kwa junction pale.
Mm.
Saa hii ndio mwenye naenda kufanya nini? Kutuma. Akuja achukua watoto sawa?
Mm.
Hakuna maneno sahihi ya kuniambia ati boda pesa ya boda boda. Mzee mitambo bwana. Mitambo eh?
Ende bakhana bange bosi bacha bakhwekesyakho batyani.
Umeshamaliza? Haya. Sawa mzee.